Asante kwa kuendelea kubaki nasi na sasa tunaendelea mbele zaidi katika upande wa habari za biashara. Wafanyabiashara soko la Mpanda Hoteli kata ya Mpanda Hoteli halmashauri ya manispaa ya Mpanda mkoani Katavi waniomba serikali kuwapatia elimu ya masuala ya fedha ikiwemo uhifadhi na utunzaji wa fedha, ambapo mwanahabari wetu Pasco Emmanuel Katona ana taarifa zaidi.
Wakizungumza na waandishi wa habari, baadhi ya wafanyabiashara hao wamesema kuwa wanahitaji kupatiwa elimu ya utunzaji wa fedha kutokana na changamoto wanazokutana nazo kwa wateja wao.
Changamoto ambayo tunayokutana nayo sisi wafanyabiashara wa soko hili ni kwamba wanapokuja wanunuzi, yaani maana tunahudumia watu mbalimbali, wanakuja watu na hela ambazo zimechakaa kidogo, lakini sisi wakitupa hizo pesa tunazichukua, na tunapotoa chenchi wafanyabiashara hao wanazikataa. Sasa tunaomba serikali iweze kutusaidia hizo pesa tunazifanyaje?
Mimi nilikuwa naiomba serikali ije itupe elimu zaidi kwenye hizi hela nani zilizochakaa. Hatujaelewa vizuri, ukipata ukimpelekea mteja au ukimrudishia mteja anakataa. Hizi hela tuzipeleke wapi? Tunaomba mje mtupe elimu zaidi, hatuelewi.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusufu amesema kuwa anawataka wafanyabiashara hao kupeleka fedha hizo benki yoyote.
Unatakiwa uipeleke benki. Benki tawi lolote utakaloliona karibu. Ukiona NBC hapa ni karibu, ukiona NMB ni karibu, ukiona CRDB ni karibu, peleka huko. Wao wana utaratibu wa namna ya kuchakata ile pesa. Kama ni kurejesha Benki Kuu wanajua, na wao pia watawapeni elimu zaidi kuhusiana na kiwango cha pesa kinachotakiwa. Lakini na nyinyi ndugu zangu, msisokote hela. Kina mama wengi mnasokota, mnafunga kwenye fundo la kanga. Tafuteni vile vipoti vidogo vidogo jamani, mwe mnaweka hela inyooke ili hela isitoke haraka. Sawa mama?
Afisa mwandamizi kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT hivi karibuni akizungumza na waandishi wa habari kutoka mkoani Kigoma wakati akiwapatia elimu baadhi ya waandishi wa mikoa minne ya Katavi, Kigoma, Kagera na Tabora amesema
Pesa zetu ni tunu ya taifa, kwa hiyo tuna wajibu wa kuzitunza vizuri na kuzitumia kwa usahihi. Usizikunje, usizikate. Tumia wallet. Wakina baba kuna wallet, kina mama tuna pochi. Hata wakati wa kutunzana tumia chombo cha kuweza kuweka pesa au tumia bahasha, ziweke vizuri zikiwa zimenyooka. Kusio na mikunjo kunjo huko kote ni kuharibu fedha.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Katavi, naitwa Pasco Katona wa Channel 10.
Naam, shukrani sana Pasco Emmanuel Katona kwa taarifa hiyo. Baada ya wiki moja toka serikali itangaze bei mpya za nishati ya mafuta, baadhi ya wafanyabiashara wa vyakula katika soko la Majengo jijini Dodoma wamedai kuongezeka kwa bei za bidhaa kama sukari, viungo vya chakula, ndizi na matunda kuliko kusababishwa na kupanda kwa gharama za usafirishaji. Taarifa zaidi na Amani Mbando anatueleza.
Kauli hiyo imetolewa na kaimu mkurugenzi wa uratibu, tafiti na shughuli za kitakwimu kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS, Bwana James Mbongo, wakati akizungumza na Channel 10 kuhusu mwenendo wa bei za bidhaa nchini.
Kupanda kwa bei ambako pengine kunatokana na vipindi fulani ni swala la kawaida. Kama tunavyosema, kuna kipindi ambacho watu wanatumia sana na bidhaa mara nyingi huwa zina tabia ya kupanda kidogo. Kwa mfano bidhaa ya nyama, lakini baada ya muda unakuta imeshaanza kushuka, na hilo ni jambo ambalo tunalishuhudia hata sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba tuwatoe hofu wa Tanzania. Mienendo ya bei nchini ni iko vizuri, ni himilivu na itaendelea kuwa hivi kwa kipindi kirefu kijacho.
Hapa Bwana Mbongo anaeleza hali ya mfumuko wa bei za bidhaa kati ya Tanzania na nchi jirani.
Kuna baadhi ya nchi ambazo kidogo upatikanaji wa bidhaa umekuwa una changamoto. Chukulia tu mfano Sudani ya Kusini, wenzetu kidogo wana changamoto za ukosefu wa amani, na kule upatikanaji wa bidhaa ni mgumu sana, na ukienda kuangalia hata mfumuko wa bei uko juu, ni tofauti na hapa nchini. Hapa nchini hata ukiangalia tu kwa Tanzania tunaongelea sasa, ukifanisha hata na nchi za jirani, sisi tuna nafuu.
Naam, mtazamaji, mpaka kufikia hapo Hatuna la ziada katika upande wa habari za biashara na uchumi. Muda mfupi ujao tutakuja kujiunga na Eden Bahati katika upande wa michezo na burudani. Endelea kusalia nasi.